Nafasi ya kuhost. Naamini ishukuru serikali, nipongeze pia Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, lakini pia BMT na watu wake, Mheshimiwa Msigwa, Mwana FA, lakini pia Mheshimiwa Kanumba mwenyewe. Naona mwenyewe namna ambavyo hamasa zinafanyika, TFF Brother wanasimamia vizuri.
Haya sati sati na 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 wana mbele wana mbele wana mbele wana mbele.
So mimi najisikia vizuri kuwa mmoja kati ya watu ambao wanahamasisha watu. Nafikiri nyewe ni mashahidi, nimeanza kuimbia Taifa Stars hata haifanyi vizuri, umenielewa, na nilitukanwa sana matusi mengi, lakini Mungu mwema, maono yangu ndo sasa hivi kama haya yanatokea. Timu inafanya vizuri, lakini nchi imeamua kuwekeza. Kwa hiyo mimi na feel proud sasa hivi, najisikia vizuri sana.
Haya mwana gogo katikati mezuka mepanda.
Naam, na
Mwana gogo katikati mezuka mepanda. Haya bedu ikabana, makata mepanda, cheketo mepanda, nyangela mepanda, subiana mepanda, Darwish mepanda. Mwana gogo katikati mezuka mepanda. Haya mwana gogo katikati mezuka mepanda.
Mimi niwaambie ukweli, kwenye swala la michezo inabidi yani Mheshimiwa Samia ashukuriwe kwa sababu nyinyi wenyewe waandishi wa habari mnaelewa takwimu tunazo kuhusu wingi wa watu na vitu kama hivyo viwanjani.
Haya bedu ikabana, makata mepanda, cheketo mepanda, nyangela mepanda, subiana mepanda, Darwish mepanda. Mwana gogo katikati mezuka mepanda. Haya wana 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 wana
Baada ya hamasa ya kuanza kununua magoli, ndio nchi yetu imeanza kufanya vizuri zaidi, si unanielewa?
wana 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 Haya mwana gogo katikati mezuka mepanda.
Kwa ile hamasa ya kununua magoli ndio ambayo imefanya hata wachezaji wanakuwa na morali kubwa sana, unanielewa?
Haya mwana gogo katikati mezuka mepanda.
Kwa hiyo kwa huu mzigo ambao umewekwa, to be honest, okay, tunaenda kufanya vizuri.
Haya bedu ikabana, makata mepanda, cheketo mepanda, dulo mepanda, ubebe mepanda.
Alafu pia unajua, kwa mfano umeona mashindano ya AFCON tulijitahidi kufanya vizuri, ila kule kuna professional players wengi sana, unanielewa, ambao yani mnaelewa wenyewe wanacheza Ulaya, wanafanya hivyo.
Mwana gogo katikati mezuka mepanda. Haya we nane, we nane kwani bwana, we nane, we nane kwani bwana.
Kwa hiyo kwa hapa sasa hivi ni mashindano ya watu wanaocheza ndani, na sisi watu wa ndani wamekomazwa na Simba, wamekomazwa na Yanga, wamekomazwa na Azam, unanielewa?
Haya wanakwamelewa wanaburuza miguu. Haya wanakwamelewa wanaburuza miguu.
Kwa ina maana haya mashindano sisi tuna nafasi kubwa ya kufanya vizuri.
Baba buruza miguu, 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 buruza miguu.
Haki ya Mungu nawaambia tuna nafasi kubwa. Kitu kikubwa ni watu tuamue sasa kujitoa kama hivi.
Wanakwamelewa wanaburuza miguu.
Unaona kampeni zinazoendelea, watu wajitoe kujaa uwanjani, kwa sababu wachezaji wakiona watu wao ndio wanajituma zaidi.
Haya wanakwamelewa wanaburuza miguu. Mama buruza miguu, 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 buruza miguu.
So mimi naiamini timu yetu ya Tanzania tunaweza tukafanya vizuri Taifa Stars. Kama msanii pengine utatumiaje nafasi yako kuhamasisha wasanii wengine zaidi kuelekea michuano hii ya CHAN?
We nane, we nane kwani bwana, we nane, we nane kwani bwana.
Maana tunaona wasanii wengi wamekuwa kidogo inapokuja swala la michezo, lakini wewe kama msanii ambaye umekuwa kipaumbele zaidi, pengine kuna lipi ambalo unaweza kusema?
Haya wanakwamelewa wanaburuza miguu.
Of course mimi nisidanganye,
Wanakwamelewa wanaburuza miguu.
sijajua kuna kitu gani, na ndio maana mimi nilisema juzi hapa, niliwahi kuongea kwamba wasanii na watu maarufu wajitoe, umeelewa?
Haya wanakwamelewa wanaburuza miguu. Haya buruza miguu, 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 buruza miguu.
Yani usisubiri kupigiwa simu kuitwa. Serikali imetoa mikopo kwa wasanii, sio? Inawasaidia wasanii wengi sasa hivi kwenye mikopo, serikali imetoa.
Wanakwamelewa wanaburuza miguu.
Lakini kwenye jambo kama hili ambalo serikali pia inahusika, kwa sababu TFF, sawa, TFF iko pembeni na vitu kama hivyo, lakini serikali, wizara kama wizara husika ndio ambayo inapigania kwenye hili jambo kuweza kukuza hata uchumi.
Woyo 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 woyo. We mimi Mtanzania, sasa Tanzania. Mimi Mtanzania, sasa Tanzania.
Tumepewa mashindano makubwa sana haya ya CHAN ya kuhost, ila wasanii yani ni kama hawajui kinachotokea, yani wapo, umeelewa?
Haya popote naonesha mapenzi yako popote nendako, popote nendako, popote nendako, popote nendako.
Ni kitu ambacho sijui labda ni passion ya kila mtu.
Haya popote nendako, popote nendako, popote nendako, popote nendako, popote nendako.
Mimi nilifanya hivyo way back miaka 4 au 5 nyuma, niliimbia Taifa Stars wakati haifanyi vizuri, si ndio? So inawezekana moyo wangu ndio uko hivyo, sikutaka kuuliza nchi nifanyie nini, niliwaza mimi nifanyie nini nchi, na ndio vitu kama hivi vinatokea.
Mimi Mtanzania, sasa Tanzania. Mimi Mtanzania, sasa Tanzania.
Sasa niwaombe wasanii wenzangu, watu maarufu, waga tunaitwa kwenye majambo ya serikali, tunaitwa kwenye majambo ya TFF, tunaitwa kwenye majambo mengi sana kuhusiana na soka.
Mimi Mtanzania, sasa Tanzania. Haya popote nendako, popote nendako.
Najua watu wengi sana wanapenda soka, hebu tujitoe, usisubiri kupigiwa simu.
Haya popote nendako, haya popote nendako. We Mama Samia kwetu baba,
Wewe posti, post, nataka kuhusika kwenye hamasa, kwa sababu hili jambo la nchi yetu, jambo la nchi nzima, yani tusiwatoe tu watu wachache, umeelewa?
we Mama Samia kwetu baba. Haya Mama Samia kwetu baba.
Kwenye vitu fulani juzi hapa posti kuhusu Rema, si ndio?
Haya Mama Samia kwetu baba.
Anafanya vizuri sasa hivi. Kama Mayele anatumika kwenye mashindano, kwa nini tusitumie ile nguvu mashindano?
Uwe mama naupiga mwingi, Mama Samia mama naupiga mwingi. We mama naupiga mwingi, mama naupiga mwingi, mama naupiga mwingi, Mama Samia mama naupiga mwingi, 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 mama naupiga mwingi,
Kwa sababu inafanyika nchini kwetu hapa, haitokei kila siku, si ndio? Inaweza kapita sasa hivi miaka hata 70 wala wakati host mashindano tena. Kwa hiyo kwa sasa hivi tusiwaaibishe watu wa Tanzania, tusiaibishe nchi yetu, tuwape sababu enough kwamba kweli tumeamua kupeleka mashindano haya ya CHAN Seme jamani, na mimi nitakuwepo kwenye kampeni ama nitaenda Geita kwenye Mkapa kuangalia soka. Kwa hiyo sisi tunatakiwa wenyewe
Mwenzenu naupiga mwenge, mama naupiga mwenge, mwenendo naupiga mwenge,
kushiriki hapo. Hicho ndio kitu mimi naweza kusema.
Mchezo wa ufunguzi ulizungumzwa sana, pengine hata fainali inaweza ikapigwa hapa.
mama naupiga mwenge, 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 mama naupiga mwenge.
Tunahitaji mfano kwa pengine neno lako kwa mashabiki kuelekea mchezo huu ambao mashabiki wanatakiwa waje kwa wingi zaidi.
Kwa mashabiki
We mama Samia kwetu unafaa,
fainali inafanyika Kenya, hiyo haiwezi kuathirika kama ambavyo inafanyika Tanzania.
mama Samia kwetu unafaa,
Ila kwa mashabiki mimi niwaombe waje tu kwa Mkapa, yani waje waisapoti timu yao.
We mama naupiga mwenge, mwenzenu naupiga mwenge, mwenzenu naupiga mwenge, mama naupiga mwenge, mwenzenu naupiga mwenge, wana
Mimi sina neno lingine, huwezi kwenda kumtafuta hapa kumpeleka uwanjani, lakini